Yeye ana magari mengi ila yani kumbe huku ndo magari yanapozaliwa. Nilikuwa najiuliza sana magari yanazaliwa wapi, ila hapa ndo nimepata majibu yangu.
Wewe nilikwambia tukija mjini utapata gari. Ah, ngoja uone sana wewe.
Nataka nifuge magari mengi, sio kama kule kijijini wenyewe wamezoea kufuga mbuzi na kuku tu. Sijaona hata mmoja aliyefuga magari.
Angalia kale kagari. Kagari kaandama. Tunaonekana tupo twingi huku. Lakini mimi nataka nifuge yale magari makubwa. Yale yakizaa tu yanazaa matatu. Sio kama utu tudogo tudogo, utu tudogo tu wa kudhalilishana utu.
Na mimi nataka nichukue jike na dume.
Azi.
Twende basi.
Shikamoo.
Baba ujambo?
Jambo.
Baba vipi? Mbona na mizigo mabegi hayo nini? Imetokea?
Samahani kwanza. Si hapa tuna shida.
Ndio, na shida gani?
Leo tumeshuka stendi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamtafuta mama yetu.
Mtoto mama yenu? Tuna mtoto mama yenu?
Tunamtafuta.
Na ni wewe na wewe pia mama wako. Wewe pia ni mama yako. Mkimuona mnamfahamu?
Kwa sura.
Jina lake mnalijua?
Jina lake? Tunalijua.
Mnalijua. Sawa. Lakini namba zake za simu mnazo?
Hatuna hata simu sisi.
Mnajua hata amevaa nguo gani?
Miaka mingi kila tuonana.
Yaani mna miaka mingi hamuonani. Ila mmewaza kumtafuta kwa siku ya leo. Kwa mmeshukia stendi, mmetembea huko hata mjapata anwani yoyote ile.
Hamna.
Hamjapewa anwani yoyote ile. Sasa mimi bana cha kuwasaidia kwa sababu mnamtafuta mama yenu na nyewe kulingana na umri mlionao. Kwani una miaka mingapi?
Kwa mimi na miaka 12.
12. Na wewe dogo hapo una miaka mingapi?
13.
Hii miaka ni midogo. Yaani saizi nilikuwa umri huu nilikuwa saizi mngekuwa mko shule. Da. Hamjaelekezana popote pale mnapokutania?
Sisi tulikuwa tunajua kwamba tukishuka pale stendi atatupokea. Sasa tumeshuka pale stendi hatujamuona, kwa tukaamua tuanze kumtafuta.